Mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu, ukipenda nite mwinjilisti Isaya Kapagi wa huduma ya Full Evangelical. Full Evangelical. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wetu wa Isaya Kapagi TV duniani kote na wapenda upeo, Mungu awabariki sana marafiki zetu ambao mko mbali kabisa kule Marekani, ambao mnafuatilia mahubiri yetu katika Isaya Kapagi TV online TV. Mungu awabariki sana, msiache kuendelea kusikiliza. Tena naomba mshare kwa watu wengine ili nao waweze kupata habari hizi njema za ufalme wa mbinguni. Lakini vile vile ninayo furaha kubwa kwa ajili ya wale wote ambao wanasikiliza Rungwe FM Radio, sauti ya ukweli. Wale wote ambao wanapatikana Rungwe FM inasikika katika mkoa wa Ruvuma kule Songea, katika mkoa wa Njombe. Nimepigiwa simu juzi hapa nikiongea na watu wa Rudewa kule juu milimani kabisa, wakimshukuru Bwana kwa maneno wanayoyasikia katika Rungwe FM. Tuendelee kusikiliza kule Mbeya, tuendelee kusikiliza maeneo yote yanayo sikiliza Rungwe FM Radio 102.5. Sasa mbarikiwe nyote ambao kwa namna moja ama nyingine mmekuwa mkitoa michango yenu ili kusupport huduma hii iweze kuendelea. Mungu awabariki sana. Thawabu yenu haitawapotea. Wale ambao mmetoa michango yenu kwamba mchungaji, tunatoa sadaka hii ili kusaidia katika kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndio hii inaendelea, na Mungu hatawaacha, atawabariki na kuwapa haja ya mioyo yenu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Amina. Leo sasa, siku nzuri ambayo Mungu ametupa, tunakwenda kusikiliza somo la ajabu sana. Tumepewa somo leo, sina ujumbe leo, nina somo, somo linalosema Jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto. Rafiki zangu wapendwa, hujafa hujaumbika. Mimi na wewe, nitake mimi au nisitake kufa, nitakufa. Wewe kufa utakufa. Haijalishi kwamba pengine wewe ni mrembo sana, unapendeza sana, kufa utakufa tu. Haijalishi kwamba ni kirema, pengine hutembei, unatembea, unatembelea mikono, au umepindana migongo, au viungo vyako viko vibaya. Oh, kufa utakufa tu. Lakini sio hilo tu, kufa tutakufa sote, matajiri na maskini, wasomi na wasiosoma, makapuku, wagonjwa nao watakufa wote. Wote tutakufa. Ukisoma katika Mhubiri mlango ule wa 12 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Mhubiri sasa mlango wa 12 mstari ule wa 7, Biblia inasema umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Unaona, umavumbi wewe na mavumbini utarudi. Baada tu ya kufa, mimi na wewe lazima tujue kifo kipo kwako, kipo kifo mbele yangu na mbele yako. Baada ya kufa tu, nataka kila mmoja ajue kwamba utakutana na njia mbili mbele yako. Utakutana na njia mbili mbele yako. Njia moja inaenda mkono wa kulia, nao ni njia ya uzima ya kwenda mbinguni. Na hayo yote yatatokea siku ile unapokata roho. Unapokata roho tu, mbele yako nakuta kuna njia mbili, moja ya mkono wa kulia, nyingine ya mkono wa kushoto. Ya mkono wa kulia utawakuta malaika wenye kitabu, sio vitabu, wenye kitabu cha uzima. Malaika hao wataita jina lako, wataita jina lako kwa jina ulilozaliwa nalo, kwa jina unalolitumia, watakuita kwa jina hilo. Wakikuita kwa jina hilo, kama jina lako halipo katika kitabu cha uzima, basi moja kwa moja ni kwamba hutaenda njia ya mkono wa kulia, utaenda njia ya mkono wa kushoto. Njia ya mkono wa kushoto ni njia inaenda jehanamu, ni njia inaenda chini, inaenda pande za chini. Unaona, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa, tunapata taarifa kwa Waefeso mlango wa 4, Waefeso mlango wa 4, tunaona kwamba jehanamu iko wapi. Angalia katika Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 9 mpaka wa 10, Waefeso 4:9 mpaka 10. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Huyo ni Yesu. Narudia tena, Basi neno hili alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Yesu wapendwa, wote tunajua alipokuwa pale msalabani alishuka mpaka pande za chini. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Petro, wote tunafahamu maandiko hayo, waraka wa kwanza wa Petro. Ukiona pale waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 3 mstari wa 19, waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 3 mstari wa 19 anasema hivi, Yesu huyo ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walioko kifungoni. Roho ni herufi ndogo, manake wanadamu walioko kifungoni, akawahubiri. Akawahubiri. Yesu Kristo alipokuwa na kufa msalabani, ndugu zangu, alishuka mpaka chini, pande za chini, akiwa pale msalabani, akiwa amesurubiwa vile. Wakati amesurubiwa bado hajakata roho. Bwana wetu Yesu Kristo saa ile ile, ile saa 9 kasoro ile, alishuka mpaka chini, alishuka mpaka pande za chini, huko shimoni, huko chini, akawahubiri watu habari za wokovu. Manake nini? Alienda na damu yake aliyoimwaga pale Golgotha. Alienda kuwatoa watu katika kifungo, kwa sababu hakuna damu iliyomwagika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alishuka alipokuwa pale Calvary, pale Golgotha, kabla hajakata roho. Manake ni kwamba alienda mpaka chini akawahubiri watu habari za wokovu. Saa hiyo hiyo alipowahubiria watu wokovu, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu. Alipomnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, wale watu waliofungwa na shetani kwa sababu hakuna damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wote, Biblia inaniambia kwamba pazia la hekalu likapasuka, kulitokea tetemeko, makaburi yakapasuka, miili ya watu waliokufa zamani ikatoka makaburini, watu wakaanza kumshangilia Mungu. Nini kinachoongelewa hapa? Ni kwamba Yesu alishuka pande za chini. Wapi? Huku chini, huku chini. Nini kinachozungumzwa? Jehanamu ya moto iko hapa chini. Wengine sijathibitisha sana kwa sababu haijaandikwa mahali, lakini wataalamu wa Biblia wanasema kwamba hii dunia ina kipenyo cha marriage 8,000 kwenda chini ni 8,000 mzunguko wake ule. Sasa katikati yake marriage 4,000, hapo ndipo jehanamu ya moto, hapo ndipo jehanamu ya moto. Wapendwa, nataka nikwambie jehanamu ya moto ipo, jehanamu ya moto ipo, ipo chini. Angalia katika Isaya, napozungumza maneno kama haya moyo unauma, moyo unauma, naogopa kwa sababu jehanamu ya moto inanihusu mimi na kuhusu wewe kama hatutakaa vizuri na Mungu. Angalia jehanamu ya moto iliko, Isaya 30 mstari wa 33. Isaya 30 mstari wa 33 anasema, maana Tofethi, hiyo jehanamu, imewekwa tayari tokea zamani, tokea zamani, naam, imewekwa tayari kwa mfalme huyo, maanake kwa mfalme shetani, kwa ajili ya shetani ameifanya kubwa. Nani? Mungu. Inakwenda chini sana, tanuru yake ni moto na kuni nyingi, pumzi ya Bwana kama moto wa kiberiti huwasha. Sikiliza maneno magumu kama hayo. Mungu ndiye ameweka pumzi yake, inapuliza jehanamu ya moto, moto unawaka. Mungu atusaidie tunapolisikiliza somo hili. Naomba utulivu. Hebu tulia pale nyumbani ulipo, hebu tulia kama uko kanisani, umeweka kanda hii kanisani, unataka watu wasikie habari za kwenda kwamba kuna jehanamu ya moto. Naomba utulivu, fanya utulivu. Wapendwa wangu, unapokufa tu mara moja pazia linaondoka machoni. Naongea na watu waliookoka, naongea na watu ambao hawajaokoka, naongea na watu wa kila namna, wa kila rangi, wa kila lugha, mataifa yote. Naongea na wewe pale ulipo, ya kwamba unapokufa tu ni kama pazia linaondoka. Pazia likiondoka mbele yetu, mbele ya macho yetu, unakutana na malaika, unakutana na malaika. Kama ulitenda mema, kama ulifanya mambo mazuri, unakutana na malaika wanne. Malaika wawili wako mkono wa kulia, malaika wawili wako mkono wa kushoto. Mara moja jina lako linaitwa. Kama wewe ulikuwa ni mtenda dhambi, kama wewe ulikuwa hutaki kusikiliza injili kama hii, kama wewe ulikuwa hutaki kusikiliza mahubiri mazuri kama haya, nataka nikwambie, Wewe utakutana na malaika ambaye ni wawili, wako wawili wabaya sana, wana sura mbaya sana, wana sura za kikatili, miili yao ni kama magome ya miti. Hao malaika watakupokea kwa sababu wewe ulikataa kumfuata Yesu, ulikataa wokovu, ulikataa kulicha jina zuri la Yesu, ulikataa kumfuata Bwana Yesu. Sasa wale malaika wabaya watakupokea. Lakini kama wewe umekubali kuokoka, umekubali kutubu dhambi, umekubali kufuatana na Yesu, umekubali kuzishika sheria za Bwana, nataka nikwambie malaika walioko mkono wa kulia, wazuri weupe, watakupokea, watakupeleka mbinguni juu. Utajuaje kwamba kuna mbinguni juu? Ukiangalia Matendo ya Mitume, mlango wa kwanza mstari wa 9, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amemaliza kazi duniani, alipokuwa amefufuka, angalia alikokwenda. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Wingu, mawingu yako mbinguni. Wewe nawe siku utakapokufa, kama umetenda mema, maana yake wingu litakuja kukuchukua pamoja na hao malaika wazuri, wamevaa vizuri na farasi wao wa uzuri. Wewe farasi wanavuta gari, farasi wenye moto watakuvuta, watakupandisha mbinguni. Kwa sekunde tu utajikuta umeingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Elia alipokuwa anaongea na mtumishi wake Elisha katika Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 11, tunaona kwamba Elisha na Elia walipokuwa wanaongea, Biblia inasema kwamba kulitokea kama vile upepo, kama upepo wa kisulisuli. Ule upepo ulipotokea, Elia akachukuliwa na gari linalovutwa na farasi wa moto, akapanda akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema narudia tena, lakini kama ulimkataa Mungu, hukutaka kufuata sheria zake na maelekezo yake, ukaamua kuishi utakavyo, basi jina lako litaitwa na utapokelewa na yale mapepo mabaya yaliyo na urefu wa futi 12 13 hivi, yatakuchukua, yako uchi wa mnyama. Oh, ya. Naomba unisikilize kwa makini, unaniazima macho yako sasa na masikio yako pale ulipo. Wewe unisikiliza kwenye online TV, naomba angalia vizuri, fuatilie somo hili maana linakuhusu kikamilifu. Wewe unasikiliza pale nyumbani au kanisani, naomba ongeza volume yako, sikiliza vizuri. Yale mapepo sasa mabaya, kwa sababu umekataa kumsikiliza Yesu, umekataa kuyafanya mapenzi ya Mungu, yale mapepo yatakukamata. Kwa nini? Kwa sababu tunapokufa hii miili yetu inaachwa hapa duniani, lakini roho zetu zinakuwa zinaona mbinguni, zinakuwa zinaona motoni. Kwa hiyo unapokata roho unakuwa unaona mbinguni saa hiyo hiyo, unaona motoni saa hiyo hiyo. Sasa utakuwa unaona malaika wanaondoka wanaenda mbinguni kwa sababu jina lako halipo katika kitabu cha uzima. Sasa yanakuja malaika makatili mawili mabaya, yanakwambia twende huku, na anapokuambia twende huku, katika ulimwengu wa roho, katika roho nyepesi, unakuwa unaona jehanamu ya moto moja kwa moja. Mbinguni unaona, motoni unaona. Sasa wewe unang'ang'ana, unataka uende mbinguni, malaika wazuri wameshaenda zao na farasi wao na gari lao. Lakini sasa hawa malaika wabaya wanakuambia wewe jina lako liko kwenye vitabu vya hukumu, twenzetu kuzimu, twenzetu jehanamu ya moto. Sasa utakuwa unakataa, unasema sitaki kwenda. Ufunuo Yohana mlango wa 20 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba akakamatwa yule mnyama. Manake wanaokwenda jehanamu wanalazimishwa sasa, utakamatwa, utakamatwa mkiki mkiki, unakamatwa kwamba wewe hutaki kwenda jehanamu, utaenda. Ulikataa kumtumikia Yesu, ulikuwa mvivu kwenda kanisani, ulikuwa unashabikia vitu vya dunia. Sasa twende zetu jehanamu ya moto. Sasa katika kukataa kataa, wanakukamata kama polisi wanavyomkamata mwizi, watakupeleka jehanamu ya moto chini shimoni. Huko kuna mambo ya kutisha, huko kuna mashimo mengi. Kila mtu ana shimo lake, kama vile jera, kila mtu ana shimo la kwake. Jehanamu ya moto ni kubaya. Kila mtu ana rokapu yake, kila mtu ana shimo la kwake. Kwa kijana, kama hutaki kumcha Mungu, una shimo lako jehanamu ya moto. Binti, kama hutaki kumcha Mungu, unachanganya mambo, unachanganya Yesu kidogo, unachanganya shetani kidogo, shimo Mashimo yameandaliwa kwa kila mtu. Angalia katika neno la Mungu Isaya 24 mstari 21 mpaka 22. Isaya 24 mstari 21 mpaka 22. Tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Hawa ni wakuu, manake wenye heshima, naitwa wafalme. Nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo. Unaona, anasema katika shimo, sio mashimo, katika shimo. Maanake kuna mashimo, kila mtu ana shimo la kwake, kila mtu ana shimo linalomuhusu jehanamu ya moto. Ndugu zangu wapendwa, jehanamu ya moto kuna kuteswa, kuna kuteswa vibaya. Leo hii tunaona kama vile watu unasikia amemkata shingo mke wake, amemkata shingo mke wake. Hivi unafikiri yule mtu ni mtu? Sio mtu, ni binadamu. Lakini huyo mke ni mke, analala naye kitanda kimoja, lakini leo ameuvaa ushetani, ameuvaa ujini, yuko katika sura ya kijini, lakini ni binadamu. Anashika panga, anamlengeta mke wake, anakata kiungo cha kwanza, anakata kiungo cha pili, anamchoma kisu, mwisho anammalizia. Kisa ni wivu. Sasa shida ni nini? Nachozungumza hapa, huyu binadamu anayetenda haya, haya ndiyo mfano wa matendo yaliyoko jehanamu ya moto. Oh, jehanamu ya moto hakuna huruma. Kuna majitu, mapepo hayana huruma. Kama unavyoona mfano huwa duniani, huyu mtu anamkata mtu au jambazi. Jambazi linapotaka pesa linaingia ndani ya nyumba, linamkata mtu na panga au anakushuti na bunduki mguu, ili yale maumivu useme yote kwamba pesa ziko mahali gani. Nataka nikwambie mpendwa, haya ni mambo ya duniani. Watu wana roho mbaya kiasi hicho, lakini jehanamu ya moto kuna mapepo yana roho mbaya maradufu maradufu maradufu. Nataka nikwambie leo, hizi ndizo habari nimekuletea ndugu yangu mpendwa. Nataka usikie kwamba kama hutamfuata Yesu, kama hatutamfuata Yesu, tunaenda huko, tunaenda mahali pabaya hapa. Hebu angalia duniani, tulikuwa tunasikia mwaka juzi kuna kaka mmoja, baba mmoja alichukua magunia ya mkaa akayawasha moto, akamweka mke wake chini ya magunia ya mkaa Kigamboni kule, akamchoma moto. Hayo ni matendo kidogo duniani yanaonyesha ubaya wa jehanamu ya moto. Mke umemuoa, ni mke wako, leo unamchukua unamchoma moto na mkaa. Ni roho ya kiasi gani? Ni unyama kiasi gani? Sasa jehanamu ya moto kuna unyama, jehanamu ya moto kuna kuraruana, mapepo yanawakatakata watu, yanawakatakata binadamu. Naongea habari za kweli. Yesu alisema katika Luka 19, Luka 19 mstari wa 27, neno la Mungu linazungumza hivi. Luka 19 mstari wa 27, tena wale adui zangu, yani manake wale wasiotaka ni watawale, manake wale wasiotaka kunifuata mimi Yesu, wasiotaka kuokoka, tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wachinje mbele yangu, mwachinje. Manake Yesu anazungumza kitu cha jehanamu, kwamba wale wasiotaka kuokoka, wale wasiotaka wokovu, waleteni mbele yangu, mbele ya mapepo, wachinjwe, wachinjwe. Ndio ilivyo jehanamu ya moto. Naongea maneno haya yanakuwa kama vile yanatisha sana, ndugu yangu. Wakati ukifika jehanamu ya moto, kuna funza motoni, watakuwa wanakutafuna funza. Wakati funza wanakutafuna, wakati moto unakuramba, wakati moto unakutafuna vikali namna hiyo, la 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 la, nataka nikwambie bado tena huku mapepo na yenyewe yanakukatakata, yanakukatakata. Kwa muda wako utasoma Mika 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mika 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kule kuna kuchuna chunwa ngozi, yani u mzima u hai, lakini kule kuzimi jehanamu ya moto, mapepo yanakukatakata na yanakuchuna chuna ngozi. Jehanamu ya moto kuna tisha, hakufai hata kusikiza, hakufai hata kusikia, kwa sababu ni makali, ni matendo machungu. Hakufai, hakufai kusikiliza baba yangu, mama yangu, ni hali mbaya. Ndio maana Yesu Kristo alisulubiwa, alibeba madhaifu yetu. Watu hawajaelewa.
Leo watu wanasema tunaiandaa Pasaka, tuko kwenye Kwaresima, tuko kwenye Kwaresima, tunafunga, tunaandaa Pasaka. Hawajajua wanachokizungumza. Ndugu zangu, Yesu Kristo alipokuwa na teso pale msalabani, alichukua, naomba hii ndio siri kila mtu aijue, alichukua maumivu yetu ya watu wanaoteswa, wanaogaragazwa. Ndio maana alikuwa anagaragazwa na Warumi, alikuwa anagaragazwa na maaskari katili, wale wanaogaragazwa motoni kwenye moto na mateso. Yesu alituchukulia ule mzigo. Ndio maana walimchanachana mwili wake Yesu wote, hakuwa anatamanika, hakuwa anapendeza. Yesu aliibeba huzuni yetu ya sisi jehanamu ya moto kuteswa, ya wale wanaoenda kuteswa motoni. Yesu aliibeba katika mwili wake pale Kalvari. Ndio maana walimuumiza, walikuwa wanamchanachana kwa visu. Yesu Kristo alichapwa na visu vya mijeredi, visu vya mijeredi. Ile mijeredi ilikuwa na ndoana kali kama kisu. Kwa Yesu alikuwa na chana chana alipokuwa anachapa ile mijeredi. Walimwekea kichwani taji ya miba, ilikuwa zinamchoma zinamchana chana. Yesu Kristo alipigwa, hakupendeza, hata jicho lilikuwa halionekani. Kwa nini? Kwa sababu walioko jehanamu ya moto hata macho yao huwezi kuyaona. Ndio maana Biblia inasema kwamba katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 24, yeye mwenyewe alivichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Maanake nini? Yesu alibeba jehanamu ya moto yako, kwamba wewe na mimi tusiende motoni. Yesu alichukua yale mateso yetu, alichukua ile huzuni yetu, ili mimi na wewe tusiende kuteswa motoni. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Watu hawajui, sio kwamba Yesu alikuwa anafanya maigizo. Manake wanaoteswa motoni leo ndivyo wanavyoteswa kama Yesu alivyoteswa. Kwa hiyo vile alivyoteswa Yesu ni ili wewe na mimi tuache dhambi, wewe na mimi tuache dhambi, tuponywe, twende mbinguni. Sasa parapanda karibu Italia, ili twende mbinguni. Nataka nikwambie, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hebu sikiliza haya maneno. Nataka nikwambie habari njema, sitaki uende motoni. Watu wengine wanasema Mungu hawezi kuwa na roho ya ukatili kiasi hicho, hawezi kuwa Mungu mbaya kiasi hicho, aenda akatutese kiasi hicho. Ndiyo, moto wa jehanamu hakutengenezewa binadamu. Mimi na wewe hatujaandaliwa moto, mimi na wewe tumeandaliwa uzima ule wa milele. Moto wa jehanamu ameandaliwa shetani na majini na mapepo na nguvu za giza. Mathayo 25 mstari wa 41. Moto wa milele ameandaliwa, amewekewa Ibilisi na malaika zake. Ibilisi alimwasi Mungu, Ibilisi alimkufuru Mungu, Ibilisi alifanya dhambi. Alipofanya dhambi Ibilisi, Mungu akamtengenezea moto miaka mingi iliyopita kabla ya Adamu na Eva, miaka mingi iliyopita. Lakini Mungu hakumtupa kwanza kwenye huo moto, akamweka awepo tu kwanza katika ulimwengu wa wakati ule. Sasa baadaye Mungu akamfanya Adamu na Eva. Alipomfanya Adamu na Eva, wakawepo katika dunia hii, wakaishi katika dunia hii. Sasa shetani akaenda kuwadanganya na kuhakikishia ya kwamba mpendwa, Eva tangu siku ile kifo kikatangazwa kwake, na sisi, mimi na wewe, kifo kinatangazwa kwetu iwapo tu tutaendelea kumfuata shetani, tutaendelea kumtii shetani. Narudi tena Jehanamu. Jehanamu kuna moto mkali, kuna moto na rangi tatu. Kuna moto wa rangi kama blue blue, kuna moto wa rangi nyeusi, kuna moto wa rangi kama karabai vile, moto wa kutisha, moto wa kutisha. Na watu wako jehanamu ya moto wanasaga meno. Mathayo 8 mstari wa 12. Watu wanamsaga meno, wanalia, wanajuta kuzaliwa, wanasema kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nilizaliwa? Hakuna faraja jehanamu ya moto. Leo ukiugua, ukilazwa hospitalini, anakuja mjomba kukutazama, anakuja mama analeta chakula, anakwambia kula mwanangu, kula mtoto wangu, hebu kula binti yangu, kula mume wangu.
Jehanamu ya moto kuna mateso ya kutisha. Hakuna mtu akukupoozea, hakuna mtu akukwambia pole. Ni unyama unyama, ni hatari. Unaposikia ni hatari. Hebu twende tuangalie, tusonge mbele zaidi. Nani anaenda huko? Nani anaenda jehanamu ya moto? Rafiki zangu, nataka nikwambie, kama umeokoka halafu hujatakaswa, unaenda motoni. Utaniuliza kutakaswa ni kitu gani? Unatakiwa mtafute Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Kama umeokoka halafu hujatakaswa, mtu aliyeokoka halafu hajatakaswa anakuwa na matusi. Umeokoka lakini unatukana watu mitaani, maanake wewe unaenda jehanamu ya moto. Hujatakaswa. Umeokoka lakini una hasira, ukisema kidogo umezila chakula, ukisema kidogo unakasirika, uko tayari kupigana ngumi, ngumi mkononi, unaenda jehanamu ya moto. Kama umeokoka una hasira, unaenda jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kama una utani, umeokoka lakini una utani, unapenda matani matani, kutaniana taniana, Mungu sio utani. Ukisha kuokoka lazima ujue Mungu sio utani. Biblia imesema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na watu wenye kudhihaki, maanake wenye dhihaka, wenye utani, wenye utani wote wanaenda jehanamu ya moto. Wenye midhaha wote wanaenda jehanamu ya moto. Kama umeokoka wewe una midhaha, jehanamu ya moto inakuhusu. Moto unakuhusu. Wenye kiburi, wenye kiburi. Mtu mwenye kiburi ni namna gani? Hataki kuambiwa chochote na kiongozi, mchungaji, hataki kufundishwa, hataki kuelekezwa, hataki kuambiwa umekosea hivi. Huyo ana kiburi, na wewe umeokoka lakini ni kiburi. Hutaki kuambiwa na mchungaji usivae hivi, usifanye hivi, usiende hivi, kufanya hivi ni dhambi. Unasema hamna, hii ni kisasa, sasa hivi tunaishi kisasa. Jeuri, manake unaenda jehanamu ya moto. Umeokoka lakini hujatakaswa, ni mjeuri, mwongo. Kuna marokole ni waongo. Ameokoka lakini mwongo, anachonganyisha nyumba za watu, anatukana watumishi wa Mungu bila aibu, anawasema vibaya watumishi wa Mungu, halafu unasema unaenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni. Mahali pako ni jehanamu ya moto. Mahali kwako ni kwenda jehanamu ya moto. Umeokoka, muongo, mwizi wa zaka, hutoi zaka kanisani kwako, mchungaji wako anapiga kelele kila siku, hutoi zaka, jehanamu ya moto unaenda. Jehanamu ya moto pana kuhusu, unatoa rushwa, Au wewe ni mshirika lakini ni mshirikina, mchawi. Unaenda kanisani, una mambo ya kishirikina, unaenda kwa waganga, wanakutuma nenda kwenye kanisa lile kwa sababu lina nguvu za Mungu, nenda kajifanya unaenda kusali, lakini mchawi. Na kuhakikishia kwamba jehanamu ya moto inakusubiri, moto wa milele unakusubiri. Mungu atusaidie ndugu zangu, Mungu atusaidie leo. Biblia inasema katika Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Si kila mtu anayejiita nimeokoka, nimeokoka, Bwana asifiwe, anaenda mbinguni. Nimekata shauri, nimekata shauri, nimeokoka, naenda kwenye semina, naenda kwenye maombezi. Ambaye anaenda mbinguni ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu yote. Huyo ndiye anayeingia mbinguni. Jehanamu ya moto inatisha. Mitume na manabii wako jehanamu ya moto. Nataka nikwambie, kama wewe ni mtume au kama wewe ni nabii, unatabiria watu, unawaambia watu, hey, hayatakuja mabaya kwako, mwaka huu utapata gari, mwaka kesho utajenga nyumba. Mtu huyo humuonyi kwa habari ya dhambi zake. Mtu huyo humwambii kwa habari ya siku za mwisho. Mtume na nabii, nabii unayetabiri tabiri, unatabiria watu, unawadanganya watu, wanakusanyika kanisani kwako kwa sababu nawatabiria na kuhakikishia Mungu anasema kwamba atakutupa jehanamu ya moto. Angalia Yeremia mlango ule wa 14 mstari wa 14 mpaka 16. Yeremia 14 mstari wa 14 mpaka 16. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hawa manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi. Ndio, wewe mnabii unajijua, wewe mtume unajijua, ni mwaguzi. Umeenda kwa waganga, wamekupa dawa za kuvuta watu. Umeenda kwa waganga, wamekupa pepo la utambuzi ili watabirie watu.
Na unawadanganya watu kwamba unatumiwa na jina la Yesu. Jina la Yesu linajitetea, litasimama lenyewe, lakini jehanamu ya moto mtume inakusubiri wewe. Unayetabiri tabiri watu ya kwamba hayatakupata mabaya, unawadanganya watu, unawapofusha watu fikra zao wasimwamini Kristo, ili wabaki katika dhambi. Nataka nikwambie moto unakusubiri. Wako mitume jehanamu ya moto, wako manabii jehanamu ya moto, wanaungua, wanateswa. Wakati wanaungua, wanapigwa na mapepo, wanateseka, wanahesabu pesa kwa sababu ya kutafuta pesa. Badala ya kutafuta pesa ukalime mashamba, umekuja kutafuta pesa kutumia jina la Yesu. Moto wa milele unakusubiri. Nataka niongee na mitume na manabii wa Tanzania. Moto wa milele unakusubiri. Tubu dhambi zako leo. Yesu anakuja, kifo kinakuja. Alikufa mtume, alikufa TB Joshua. Oh, TB Joshua, wewe ni nani? Umemtabiria nani? Umefanya kitu gani katika taifa hili? Alikufa TB Joshua, anajua yeye yuko wapi. Siku yako inakuja, mtume na nabii ambaye unawatabiria watu njia za uongo, ni mambo ya kiganga ya kichawi. Moto unakujia, utajuta kuzaliwa, utajuta kuzaliwa. Siku yaja, hayo yote unayoyafanya yatawekwa wazi hadharani. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe. Mitume na manabii, ole wenu. Naongea na wachungaji, wachungaji ambao ni wazinzi. Unasema ni mchungaji, umeitwa au pengine hukuitwa. Unasema nimeitwa, umefungua kanisa mahali, wewe ni mtumishi, unaitwa ni mtumishi, manake unamwakilisha Yesu Kristo pale mahali unapofanya kazi ya Mungu. Wakati unamwakilisha Yesu Kristo pale unapofanya kazi ya Mungu, kinyume chake unalala na washirika aliyowaleta Yesu hapo, na umekazana unasema Yesu anaokoa. Okoka wewe kwanza, okoka wewe na mkeo, okoka wewe na familia yako. Huwezi kusema watu waokoke wakati wewe unazini na mabinti hapo kanisani. Jehanamu ya moto inatisha kwa wachungaji. Nimekwambia kuna vyumba vimetengwa, wachungaji wana vyumba vibaya zaidi, vyenye mateso makali zaidi. Ole wako mchungaji unayesema mimi ni mchungaji, unalala na washirika, unafanya dhambi za makusudi, unamsulubisha Yesu mara ya pili pale Goligota. Maana yake Yesu atakusulubisha mara elfu nyingi jehanamu ya moto. Huu ni wakati wa kutubu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengeneza mapito yako. Shoka limekwisha kutiwa penye mti, kila shina lisilozaa litakatwa. Hebu geuka, sikiliza maneno haya. Ni maneno makali, ni maneno machungu, lakini geuka, acha zinaa mara moja, acha uzinzi, kuzini na wake za wenzako kanisani. Wako wachungaji wengine, akija mama mchungaji wa mchungaji mwenzi anazini naye, washirika wake unazini nao, akikutembelea mwanamke unazini naye. Moto unakusubiri, moto unakusubiri. Bora usingelitaja jina hili la huyu Yesu, bora ungeacha, bora usingehubiri. Mungu atusaidie. Unaposikia maneno hayo, ni wakati wa toba. Oh, jehanamu haina cha heshima, haiheshimu mtu aliitwa mchungaji, haiheshimu mtu alikuwa na cheo chochote duniani, alikuwa anapigiwa magoti, alikuwa anasindikizwa na wasindikizaji kwa sababu ni mtume au nabii, kwa sababu ni mchungaji, alikuwa na magari na magari mazito. Motoni hakuna heshima hiyo. Motoni wote ni kipigo, wote ni moto, wote ni mateso. Tubu leo kwa jina la Yesu. Tubu leo usiende jehanamu ya moto. Tubu leo uache dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mchungaji ambaye unang'ang'ania madaraka, unang'ang'ania madaraka, unaleta ugomvi kanisani kwako, kwenye hiyo dini yako, mnagombana, mnashtakiana mpaka serikalini, mpaka mnaenda mahakamani. Mahakimu wasiokoka ndio wanakwenda kuwahukumu, eti wewe ulikosea mchungaji, eti kiongozi wa kanisa, mnapigana eti mpaka mnaenda kushtakiana mahakamani, eti unasema anaenda mbinguni. Huna hata aibu. Unasimama kanisani tunahubiri, unasema nawapeleka watu mbinguni. Vua kora, vua kora yako, weka pembeni, tubu kwanza, kutana na Yesu akusamee dhambi zako, ndipo rudi madhabahuni. Vinginevyo unazidi kuwapeleka watu jehanamu ya moto. Kipofu akimwongoza kipofu, watatumbukia wote shimoni. Wewe ni kipofu, unaoongoza ni vipofu. Tafakari mambo yako, tafakari mwenendo wako. Iko jehanamu ya moto inatisha, iko jehanamu ya moto inaumiza, iko jehanamu ya moto. Mateso ya kwanza ni ya shetani, mateso ya pili ni ya wachungaji jeuri ambao wanasema kutoa zaka ni laana, eti hatutakiwi kutoa zaka, Eti Yesu alisema tusitoe zaka. Yesu alisema katika Mathayo mlango wa 23, akawaambia akasema, enyi Mafarisayo, mnatoa zaka za mnanaa, lakini mmeacha rehema. Haya mnapaswa kuyatenda, lakini na haya mengine yepi ya rehema, ya rehema muyatende. Lazima mchungaji utoe zaka, kama baba yetu Ibrahim alitoa zaka kwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu. Na wewe lazima utoe zaka mchungaji, lazima utoe zaka, utoe zaka kwa watumishi wengine. Usipotoa zaka, jehanamu ya moto inakusubiri, moto inakusubiri. Naongea na mchungaji ambaye wewe mchungaji huwaambii watu ukweli. Mungu amewaleta watu kwako, amewaleta washirika kwako ili watubu dhambi, ili waache dhambi, ili waongoze katika njia ya uzima. Lakini mchungaji huwaambii watu ukweli, huwaambii watu makosa yao. Ezekieli 3:17-18 anasema, nimwambiapo mtu mbaya ya kwamba hakika utakufa, na wewe mlinzi niliyekuweka, mchungaji niliyekuweka kwamba uwaonye watu hawa, usipowaonya damu yao nitaitaka mkononi mwako. Hiyo ndio kazi ya uchungaji. Watu wengi wanaona sifa kuitwa mchungaji. Kuitwa mchungaji ni jarara. Kuitwa mchungaji ni kuwa mtumwa. Unatakiwa uihubiri kweli, uiseme kweli, uambie watu kweli. Musa alihubiri kweli mpaka alipokufa. Yoshua alihubiri kweli mpaka alipokufa. Daudi alihubiri kweli mpaka alipokufa. Lazima watumishi wa Mungu na sisi lazima tuihubiri kweli. Iko jehanamu ya moto na tusubiri. Uko moto usiozimika. Watu wanajuta kuzaliwa, wanasema ni kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nilizaliwa? Wanajuta kuzaliwa. Dawa yake ni kutubu tu. Utubu, mwambie Bwana katika Kwaresima hii, nataka unisamehe makosa yangu. Watu gani wanaenda jehanamu ya moto? Ni wale wote wanaomkosoa Mungu. Wote wanamkosoa Mungu. Wanasema Mungu ulikosea kuniumba, ulikosea kuniumba. Nilitakiwa nichore tatu katika mwili wangu, kwenye mabega niweke sura ya nge, niweke sura ya chula, ya kobe, ya simba, ya tembo. Mungu ulikosea. Wako jehanamu ya moto. Mungu amesema katika mambo ya Walawi, usiweke alama katika mwili wako, maana usichore chore, usichore tatu. Wanaochora tatu wote wanaenda jehanamu ya moto. Wale wote wanaobadilisha sura zao ili waonekane mionekano kama wazungu, waonekane mionekano kama watu wengine, wanaenda jehanamu ya moto. Oh, walevi wote wanaenda jehanamu ya moto. Walawiti wote wanaenda jehanamu ya moto. Wasodoma, watu wa ndoa moja wanaenda jehanamu ya moto. Wasagaji wote wanaenda jehanamu ya moto. Wasagaji wote wanaenda jehanamu ya moto. Watu hawajui. Wanasema usagaji ni kitu gani? Usagaji ni mwanamke kwa mwanamke. Hayo matendo yanatendeka mashuleni. Mashuleni mabinti wamezuiliwa, hakuna kutoka hapa. Sheria za shule ni ngumu. Kwa hiyo wanachokifanya ni usagaji. Wanaangalia kwenye mitandao, wanafanya mwanamke kwa mwanamke. Jehanamu ya moto inakusubiri, moto wa milele unakusubiri. Jambo la kufanya ugeuke leo. Jambo la kufanya utubu dhambi zako leo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wacheza disco wote, wanaocheza rap, wanaopenda rap, wanaopenda bongo flava, hao wote wanaenda jehanamu ya moto. Nataka nikwambie leo, iko nafasi ya kutubu mbele za Bwana. Iko nafasi ya kumwambia Bwana, mimi nimekosea, mimi nimefanya dhambi, nataka nisiende jehanamu ya moto. Walevi wote wa pombe, unakunywa pombe, hutaki kuacha pombe. Pombe ni pombe tu, uwe ni ulanzi ni pombe, uwe ni mnazi ni pombe, kila pombe ni pombe tu. Pombe yote unayokunywa itakupeleka jehanamu ya moto. Unachotakiwa kukifanya ni kuja kwa Bwana, kutubu dhambi zako. Wewe unayejibadilisha sura yako, unataka uonekane uwe mzuri, uonekane uwe mrembo hivi alivyokumba Mungu. Unasema Mungu amekosea, nataka niwe mrembo, nataka nipendeze zaidi, niwe na sura nzuri zaidi. Kuna tafuta vitu vya kukubadilisha ili uwe na sura nzuri. Wako jehanamu ya moto watu waliokuwa na jiremba duniani, walikuwa wanatafuta sura nzuri. Oh, mapepo yanawalarua usoni, yanawararua rarua mapepo, yanawaambia si mlikuwa mnapenda vitu vya uzuri vya Kichina. Hawajui ya kwamba vitu vya Kichina ni vitu vya kumkufuru Mungu.
Mapepo yatawaambia sisi ndio tulikuwa tunawapa Wachina ili wawaletee nyie. Hii ilikuwa ni kazi ya kukuzimu. Sasa tutakurarua milele milele na milele. Unakuwa unararuliwa, unararuliwa na mapepo, na makucha ya mapepo ni marefu, hajawahi kukata tangu yamewekwa huko jehanamu. Na wewe utakuwa unararuliwa na hayo mapepo, utakuwa unaumizwa na hayo mapepo, huku unapigwa fimbo, fimbo za chuma zimetoka kwenye moto, yanakuchapa fimbo kwenye makalio, unachapa fimbo mgongoni, kwenye mbavu, tumboni, kwenye mapaja, mapepo yanakuchapa fimbo. Oh, ngoja nikwambie, kama hujaelewa nenda polisi ukiwa umefanya kosa, ndipo utaelewa. Wanakwambia vua viatu vyako, weka pale, wanaanza kukushughulikia, wanakuchapa mpaka unyoke. Ndio maana Waswahili wakasemaje, usiulize makofi polisi. Na mimi nakwambia usiulize visu na mapanga jehanamu ya moto, huko ndo nyumbani kwake. Yesu amenituma leo niseme na wewe, hataki uende jehanamu ya moto, hataki wewe utupe jehanamu ya moto. Ndio maana Yesu alisulubiwa pale Golgotha, ndio maana Yesu aliumizwa pale Golgotha. Walimchavanga Yesu, walimchanachana Yesu, walimrarua Yesu, waliondoa heshima ya sura yake yote. Hakukuonekana kwamba Yesu alikuwa na sura nyeupe au alikuwa na sura nyeusi, ni madamu yalikuwa yanaonekana. Ndivyo alivyo watu wa jehanamu ya moto, ni damu tu, ni madamu tu yanaonekana kwamba watu hawa wako ndani ya mateso. Moto mkali unakuunguza wakati unachapa na fimbo za jehanamu ya moto, mapepo yanakuchapa, halafu yanakucheka. Mapepo yenyewe yana mfano wa katuni. Ndio maana nawashangaa wa mama wanapa watoto wao katuni waangalie. Usimpe mtoto wako katuni angalie, atakuwa jeuri, atakuwa na kiburi. Hiyo unavyoona makatuni yanavyofanya ndivyo mapepo yanavyofanya kuzimu. Yanafanya, yanarukaruka tu hivi, linakuja linakupiga, linakuja linakutesa, linakuja linacheka. Ni mateso, mateso. Ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako jehanamu ya moto. Alijeruhiwa kwa sababu yangu, alichubuliwa kwa sababu yako. Hataki twende motoni. Aliteswa, aliumizwa ili mimi na wewe tusiende motoni. Wayahudi walimburuza Yesu, Marumi walimburuza Yesu, walihakikisha Yesu hatamaniki. Walioko jehanamu ya moto hawatamaniki. Na wewe ukienda jehanamu ya moto hutatamanika tena. Nataka nikwambie wewe kirema, naongea na wewe kirema, naongea na wewe kipofu, naongea na wewe kiziwi, naongea na wewe ndugu yangu mrembo, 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 mrembo. Nataka nikwambie ukifika jehanamu ya moto kule ni mateso. Hutasema nilikuwa kirema, hutasema nilikuwa kipofu. Mapepo yatakuwa yanacheka, yanakutia visu, yanakutia visu. Halafu wakati umefungwa na pingu, umefungwa na pingu, huwezi kurusha mkono wako huku au kwenda kule. Ni mateso unateswa, ni mateso unateswa. Kuna kilio na kusaga meno. Huu ndio wakati wa kutubu dhambi sasa. Tunapoona matendo ya Sodoma na Gomora yanatendeka, ni wakati wa kutubu dhambi. Tunapoona watu wanakufa, watu wanakufa ovyo ovyo, manake na wewe utakufa. Siku yako imefika na wewe utakufa. Ikifika utakufa. Mimi sijui, labda ni kesho utakufa. Utayaona mambo haya. Hujafa, hujaumbika. Utayaona mambo haya. Utasema mchungaji Kapagi alisema, aliniambia, alinifunulia vitu hivi. Alisema jehanamu ya moto ni pabaya. Hakuna maji jehanamu ya moto. Hakuna ugali jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto hakuna kijani. Jehanamu ya moto ni jiwe, ni mfano wa jiwe na mashimo, mapango mapango, kila mtu na pango lake. Ukiwa ndani ya jehanamu ya moto utakuwa unaona kama mvua inanyesha kutoka juu, kumbe ni moto wa kiberiti, ni ile madini ile ya salfa inashuka, inatiririshwa, inakuja inawasha moto, moto unawaka. Kwa kuna wakati unaona limoto likubwa, unalia, unajuta kuzaliwa. Wakati limoto linaunguza namna hiyo, nafunza wana kutafuna. Oh, jehanamu ya moto ni kilio. Mama, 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 mama. Kila mtu analia sauti ya kikwao. Wabena wanalia kibena, Wanyakyusa wanalia Kinyakyusa, Wakinga wanalia Kikinga, Wasafa wanalia Kisafa, Warokole nao wanalia, wanasema Bwana Yesu niokoe. Yesu pale hayupo tena. Yesu yuko hapa leo, nalisikia neno. Yesu hayupo jehanamu ya moto. Yesu yuko mbinguni, anakuita, yuko mbinguni, anasema njoni kwangu nyote msumbukao na dhambi na wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi, mimi nitawapumzisha. Unaelemewa na mizigo ya ulevi, unaelemewa na mizigo ya bangi, unaelemewa na mizigo ya washerati, unaelemewa na mizigo ya kuangalia picha za uchi zimekulevya, huna hamu tena, hupendi Mungu tena, mapicha Machafu yameharibu nafsi yako, yameharibu akili zako. Nataka nikwambie, sauti ya mtu aliye nyikani, Yesu anakuita saa hii. Yesu anapiga hodi, anasema nipe moyo wako, njia zako zipendezwe nami, nipe, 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 nipe. Anapita nyumbani kwako, anapita ofisini kwako. Naongea na wewe bosi msomi, umesoma ndugu yangu, unakula kwa raha, unatembelea VX. Nataka nikwambie hiyo ni heshima ya duniani, lakini unafanya zinaa na wake za watu, lakini unafanya ulawiti, lakini unabaka watoto wa watu, na wewe una elimu yako. Nataka nikwambie daktari, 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 unatoa mimba watu wake za watu, unatoa mimba zake wa watu ili upate pesa. Cha moto kitakuja, cha moto kinakuja. Siku ukifa ndipo utakapokumbuka maneno haya. Wakati malaika wabaya wanakupokea, wanakuuliza jina lako nani, utasema mimi ni daktari. Unaelezea elimu yako, watakwambia ndio tunajua uliua watoto 800, uliua watoto 1000, uliua watoto 2000. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Utajuta kuzaliwa, utajuta kizaliwa. 20,000 20,000 hizo za kutoa mimba, nakwambia zitakutokea puani daktari, zitakutokea puani daktari. Walioko jehanamu ya moto madaktari, ayayayayaya, watoto wanapanda na kushuka kwenye migongo yao, wanapanda wanashuka, wanapanda, wanasema wewe uliniua, wewe uliniua, wewe uliniua. Unamtoa mtoto huyu, anakuja huyu. Geuza moyo wako leo. Naongea na wewe msomi, umesoma, una elimu, lakini elimu yako huitumii vizuri. Unafuata sheria za nchi, lakini hufuati sheria za mbinguni. Unafuata sheria za wanadamu, hutaki kufuata sheria za Biblia, za Mungu. Unafanya dhambi, unakula rushwa, unatoa rushwa, unaibia nchi pesa, unaiba pesa za nchi. Pesa zimetolewa kwa ajili ya miradi fulani katika mkoa wako, katika eneo lako, wewe unazipiga hizo hela, unakula na wenzako. Oh, siku ya mwisho kwenye moto zitakudai milele na milele. Utadaiwa, utajuta kuzaliwa. Heri yako utubu dhambi leo bosi, heri yako utubu dhambi zako leo bosi. Naongea na wewe bosi, unaheshimiwa na kila mtu ofisini, wanakupigia saluti. Mwanamke, naongea na wewe, wewe ni bosi ndio, kila mtu anakuheshimu, lakini siku inakuja umeacha mumeo, unakula na vijana wadogo. Umeacha mumeo kwa sababu una hela, kwa sababu una pesa. Mume hana pesa. Nataka nikwambie hizo pesa zitakuangamiza. Siku ukienda jehanamu ya moto ndipo utakapomkumbuka mumeo. Wakati malaika wanakucheka, wanakutesa, wanasema ulimwacha wapi mumeo, ukawa unakula na vitoto vidogo. Ayayayayayayaya. Naomba utubu leo, tubu dhambi zako leo. Sijaja kuhukumu wewe, nataka utubu dhambi zako. Yesu anakuja na mawingu, hata kama hajaja na mawingu, kifo kinakuja. Sikia ajali, ajali kila siku, ajali kila siku, ajali kila leo. Matajiri wanakufa, wabunge wanakufa, mawaziri wanakufa, marais wanakufa, watu wanakufa. Mpenzi wetu, rafiki yetu alikufa, rais wetu Magufuli alikufa. Wako watu wenye sifa, wenye majina walikufa, na wewe utakufa bila shaka. Na wewe utakufa bila shaka. Siku ukifa ndipo utapelekwa jehanamu ya moto. Napomalizia somo hili, jehanamu ya moto hakuna maji ya kunywa. Jehanamu ya moto hakuna kijani. Jehanamu ya moto hakuna mama wala baba. Kila mtu anajililia nafsi yake, kila mtu anaomboleza nafsi yake. Huu ni wakati wa kuja kwa Yesu, kumwambia Yesu, nataka mimi niokoke sasa. Huu ni wakati wa kuokoka. Huu ni wakati wa kutubu dhambi. Huu ni wakati wa kumwambia Yesu nisamehe. Unasema mimi mchungaji, nilitaka nisikilize leo maombezi, nataka uniombee mapepo. Ngoja nikwambie, wengi mnateswa na mapepo kwa sababu mna dhambi. Wengi mnachezewa na mashetani kwa sababu mna dhambi. Mbona mapepo hayaji kunichezea mimi? Yanakuchezea kwa sababu umemtunzia heshima shetani. Mwache shetani na mapepo yake, mwache shetani na dhambi zake, mwache shetani na umalaya wake, mwache shetani na ulawiti wake, na uongo wake, na uwizi wake. Kimbilia kwa Yesu leo, jifiche kwa Yesu leo. Ukija kwa Yesu, moto utaukwepa, moto utaukimbia, moto utakuwa mbali na wewe. Naongea na wewe unaniangalia katika ibada hii, naongea na wewe unanisikiliza katika ibada hii, nakwambia hivi, tabia ulio nayo unaenda jehanamu ya moto. Masengenyo ulio nayo unaenda jehanamu ya moto. Hebu jihoji mwenyewe, ni msengenyaji mkubwa, ni mtu ambaye hutulii. Ukisikia maneno ya huyu unayapeleka huku, unayapeleka huku, unaenda jehanamu ya moto. Naongea nawe, unacheza disco, unacheza disco, unafurahia mambo yasiyo na faida, unabeti, unacheza kamari, hayo ndio yanakupeleka jehanamu ya moto.
Nataka nikwambie leo, uko mlango tunapokaribia Pasaka, tunapokaribia kukumbuka kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, iko nafasi ya toba leo, iko nafasi ya toba leo. Wewe unayefanya urawiti, wewe unayefanya uzinzi, wewe mtoto, naongea na wewe mtoto unapenda mambo ya urawiti, unapenda kurawitiwa, naongea na wewe mtoto pale nyumbani unapenda mambo ya urawiti, jehanamu ya moto. Kuna watoto wanaopenda urawiti. Naongea na wewe kijana mvuta bangi, unapenda urawiti, wanaofanya urawiti wako jehanamu ya moto. Naongea nawe unapenda usodoma, wanaopenda usodoma wako jehanamu ya moto, na wewe unaenda jehanamu ya moto. Nataka niombe na wewe leo, kama unataka kutubu dhambi zako, nataka niombe na wewe leo unayesema, mchungaji, sitaki kwenda jehanamu ya moto, kwenye moto usiozimika, nataka niende mbinguni. Pale ulipo nyumbani kwako, kama unaendesha gari au kama uko hospitali au kama uko nyumbani, naomba weka mikono yako miwili mbinguni. Kama wewe ni mchawi, unafanya kuroga, unaroga watu, unaroga makanisa ya watu, weka mikono yako mbinguni. Nataka nikuombee leo, nataka nisali sala ya toba na wewe pale ulipo, na wewe kanisani, simama juu pale ulipo. Nataka tuwaombee watu hawa ambao wanafanya dhambi. Huenda ni dada yako au kaka yako au jirani yako. Weka mikono mbinguni, simama juu mbele za Bwana. Nataka tuombe kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, naongea na wewe pale nyumbani, binti, dada, kaka, kijana, mzee, naongea na wewe. Umefanya dhambi vya kutosha, umevuta ugoro vya kutosha, umeroga vya kutosha, umezini na wake za watu vya kutosha. Naongea na wewe mzee, una mitara, una wake wengi. Nataka nikwambie, Yesu anakuja na mawingu. Kifo kinakuja kwako. Huu si wakati wa kuendelea na dhambi, huu ni wakati wa kutubu. Jehanamu ya moto inakusubiri. Nani anasema niko tayari kutubu? Utubu dhambi zako, uache dhambi kabisa, alafu unipigie simu baadaye uniambie, mchungaji, mimi nimeamua kuokoka. Hujafa hujaumbika, utakufa dada yangu, utakufa kaka yangu, utaenda jehanamu ya moto. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sintarudi, sintarudi, mimi sintarudi. Sauti ya upole hii inasikika mbele yako. Tubu dhambi yako leo, mkubali Yesu leo. Waliomkubali shetani pamoja na Hawa na Adam wako jehanamu ya moto. Waliokubali sigara, pombe, uzinzi na uasherati wako jehanamu ya moto. Wasagaji, watu wanaopenda kuangalia picha za ngono, uchafu. Wewe utakulaje pipi iko ndani ya karatasi? Utakulaje pipi iko ndani ya karatasi? Utaumiza ulimi, utaumiza mdomo, huwezi kupata ladha ndani ya pipi iko ndani ya karatasi. Ni wewe unaangalia mapenzi ya watu wanafanya mapenzi, wako mbali, nchi za mbali, umekazana unaangalia mapicha ya uchi, mapicha ya uchafu, unamkasirisha Yesu. Alafu unasema nimeokoka, alafu unasema naimba kwaya. Unamwimbia nani? Unamwimbia shetani. Yesu anakuona umemkasirisha, unamsurubisha pale Golgotha. Leo tubu dhambi zako. Uko tayari kutubu dhambi zako? Weka mikono miwili mbinguni kwa ajili yako mwenyewe au kwa ajili ya wengine. Weka mikono yako mbinguni, sema maneno yanifuatishe. Sema, ee Yesu, mimi naenda motoni, matendo yangu yanaonekana wazi wazi, mimi naenda motoni. Hata ninapolisikiliza neno hili naogopa, naona haya. Nisamehe e Bwana, ninajuta dhambi zangu. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo uniokoe Bwana, niende mbinguni. Nisamehe Yesu, niokoe Bwana, kwa jina la Yesu. Sitaki dhambi tena, unikumbuke katika ufalme wako. Nimeokoka leo, sitaki kwenda motoni. Sitaangalia picha za uchi tena, sitaangalia mitandao michafu tena. E Yesu, nisamehe, nisamehe kabisa, nishike mkono kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako mbinguni, mimi nakuombea ili Mungu akupe neema kwa katika wokovu. Baba, katika jina la Yesu, umenituma, nimeitika, nimeleta neno hili kwa watu wako, na watu wako wamelipokea neno, watu wametubu dhambi zao. Baba, ninakuomba sasa kwa jina la Yesu Kristo, naomba mtu huyu ambaye ametubu dhambi zake, naomba muokoe Bwana, umfanye aache dhambi, umfanye aache pombe kabisa, aache sigara kabisa, aache matusi kabisa, aache kamari kabisa, maana mambo hayo yanampeleka jehanamu ya moto. E Yesu, msaidie. E Yesu, muongoze, mpe ushindi dhidi ya dhambi, mpe ushindi dhidi ya dhambi, asifanye dhambi tena. Bwana mpe wokovu, Bwana mpe wokovu. Huenda atakufa kesho, huenda atakufa kesho kitwa. Bwana mpe uwezo. Huyu mtu anasema ameokoka lakini ni msengenyaji, anasema ameokoka lakini ni mtukanyaji, anasema ni mchungaji lakini anafanya dhambi zote. Baba tusamehe, tunakuja mbele zako leo, hatutafanya dhambi tena. Naomba msaada wako, achilia neema yako Bwana juu ya mwanaume huyo, juu ya mwanamke huyo. Ulimsamehe Samsoni e Bwana, ulimsamehe Daudi e Bwana, tusamehe na sisi Yesu, tusamehe dhambi zetu Bwana. Tupe nguvu ya kushinda dhambi, tupe nguvu ya kuacha dhambi, tupe nguvu ya kuacha dhambi. Mpe huyu anayesikiliza nguvu ya kuacha dhambi. Shetani uliyekaa ndani ya mtu huyu unamfanya afanye dhambi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pepo uliyeshika moyo huu, kwa jina la Yesu uachie moyo wa mtu huyu, acha asifanye dhambi, mwacha asifanye dhambi, mwacha asifanye dhambi. Roho za uasherati, roho za usodoma, roho za usodoma, roho za usagaji, mwache dada huyu. Roho za kuvuta sigara, mwache dada huyu, mwache kaka huyu. Roho chafu za usodoma, roho chafu za usodoma, kwa jina la Yesu, mwachie kijana huyu, mwachie dada huyu, mwachie binti huyu, mwachie mtu huyu awe mzima, aendelee vizuri, amtumikie Bwana, afanye kazi ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Huna nafasi kukaa katika mwili huu, ninakuamuru kwa moto, ninakuamuru kwa moto. Shetani, toka ndani ya mtu huyu, uondoke pia na magonjwa uliyoweka katika mwili huu kwa jina la Yesu. Ninakuseta mbali, toka nje katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Mchungaji Isaya Kapagi wa huduma ya Full Evangelical. Tuko hapa Kiluvya kwa Komba, Dar es Salaam. Hoya yayo, ukipenda kunipigia simu au labda una mchango wako kwa ajili ya kusapoti Injili ili Injili iendelee mbele, basi nipigie simu kwa namba hizi zifuatazo. Namba za Voda 0754 89 84 96. Namba ya Voda 0754 89 84 96. Utaona jina langu Isaya Kapagi au Kajoro. Ukituma pesa yako hapo itafika vizuri. Lakini kwa namba za Tigo ni 0652 56 43 27. 0652 56 43 27. Tuonane tena siku kama hii, mahali hapa hapa, muda kama huu huu, saa 3 kamili usiku mpaka saa 4. Mungu akubariki. Usiendelee kufanya dhambi. Yesu amekusamehe katika jina la Yesu. Bye bye.